Ni taarifa ya maadhimisho ya wiki ya vijana na UWT wilaya ya Geita katika kuelekea sherehe za CCM kutimiza miaka 42 kwa mgeni rasmi Bi Khadija Shaban Taya Mneki, mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa, leo tarehe 31 mwezi wa kwanza 2019 katika kata ya Katoro. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi Bi Khadija Shaban Taya, mjumbe wa kamati kuu, jumuiya za CCM, UWT na vijana wilaya ya Geita, tunakushukuru kwa kukubali kwako kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya, tunasema asante sana. Pia tunakupongeza kwa kuchaguliwa na wanawake na vijana, lakini pia kwa kuaminiwa na mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na hatimaye kuwa mjumbe wa kamati kuu. Hongera sana. Tunayo imani kubwa kwako kama mjumbe wa kamati kuu katika ujio wako huu wa leo kwamba yako mambo mengi utakayotuasa kutuimarisha kichama na jumuiya zetu katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Lengo la maadhimisho haya, ndugu mgeni rasmi, lengo la maadhimisho haya ni kuendelea kukumbushana kupitia jumuiya za UWT na vijana historia ya Chama cha Mapinduzi, wapi kilipotoka, wapi kilipo, wapi kinapotarajia kuelekea, na wanachama waweze kwenda na matarajio hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu mgeni rasmi, maadhimisho haya yataenda sambamba na kugawa vifaa mbalimbali ambavyo vimetolewa na UWT na vijana wilaya ya Geita. Vifaa hivyo ni taulo za kike, madaftari, kalamu, sabuni, mafuta ya kupaka pamoja na kugawa madaftari ya wanachama wa UVCCM na UWT. Pia utazindua rasmi SACCOS ya UWT wilaya ya Geita ambayo imejumuisha viongozi wa UWT kutoka kata za wilaya ya Geita. Ndugu mgeni rasmi, maadhimisho haya ambayo tumeungana jumuiya hizi mbili za UWT na vijana ni mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyafanya pamoja katika kukijenga Chama cha Mapinduzi na kuimarisha jumuiya zetu. Matukio tuliyokwisha kuyafanya kwa pamoja, kwanza ni maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 19 ya kifo cha hayati mpendwa wetu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 13 mwezi wa 10 katika kata ya Kalangalala, ambapo tulijumuika pamoja na jumuiya zote mbili, ambapo siku hiyo mazoezi ya viungo, mashindano ya vipaji, kugawa vifaa mbalimbali kwa watoto wanaishi katika mazingira magumu, michezo ya mipira, mpira wa pete, pamoja na kutoa tuzo za heshima kwa mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel Luhumbi kwa kutekeleza kwa vitendo ilani ya uchaguzi wa CCM na halmashauri ya mji wa Geita kwa kuongoza kwa kukusanyaji mapato ya halmashauri. Tulitoa tuzo hizo katika maadhimisho hayo ya kumbukumbu hiyo ya hayati baba wa taifa. Tukio la pili, mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa ni kongamano la wanawake lenye lengo la kuzindua kampeni ya kukemea mimba na ndoa za utotoni ambayo ilifanyika tarehe 18 mwezi wa 12 katika kata ya Bugarama. Ndugu mgeni rasmi, maadhimisho hayo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi. Aidha, katika kongamano hilo ilikuwa na kauli mbiu isemayo wanawake na vijana tuna wajibu wa kutimiza ndoto ya kijana wa kike. Kupitia kongamano hilo tuligawa madaftari, taulo za kike, penseli, sabuni na mafuta ya kupaka kwa watoto wa kike wanaoishi katika mazingira hatarishi. Tatu ilikuwa ni maombi ya kuliombea taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 10 mwezi wa kwanza UWT na Umoja wa Vijana wa CCM wilaya Geita tulifanya dua maalum ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ukumbi wa CCM. Tunawashukuru sana viongozi wa dini kutoka dini zote, Waislamu na Wakristo walikuja kutumwombea na kumwombea rais wetu mpendwa. Tunasema asanteni sana viongozi wetu wa dini. Ndugu mgeni rasmi, maadhimisho haya leo utagawa vifaa mbalimbali ikiwemo taulo za kike kwa watoto wa kike 160, madaftari na kalamu kwa watoto 100 wanaoishi katika mazingira magumu. Utagawa sabuni na mafuta ya kupaka kwa watoto 60 wasiosoma na wanaoishi katika mazingira hatarishi. Aidha, utazindua madaftari ya wanachama wa UWT na vijana wilaya ya Geita. Pia jioni utapata fursa ya kushuhudia michezo mbalimbali ambapo kutakuwa na mpira wa miguu kwa timu ya wanawake kutoka Katoro na timu ya wanawake kutoka Ludete na timu ya vijana kutoka Katoro na timu ya vijana kutoka Ludete. Lakini pia kutakuwa na mchezo wa kuvuta kamba, kufukuza kuku.
Pongezi. UWT na UVCCM wilaya Geita tunaipongeza serikali ya awamu ya tano chini ya Komando Dr. John Pombe Magufuli kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi wa CCM kwa vitendo na kwa mafanikio makubwa. Mwenye macho haambiwi tazama. Aidha, tunachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Laurencia Masele Bukwimba, mbunge wa jimbo la Busanda, mama wa vitendo, kwa utekelezaji mkubwa wa ilani katika miundombinu ya barabara, afya na maji na elimu. Pia katika kuhakikisha jimbo la Busanda tunapata hospitali kubwa ya wilaya. Serikali imeridhia mchakato wa ujenzi utakaoanza katika bajeti ya 2019-2020 ili kuondoa changamoto ya wagonjwa haswa kina mama na watoto katika kituo cha afya cha Katoro. Tunasema hongera sana Mheshimiwa Bukwimba. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawapongeza viongozi wa serikali chini ya mkuu wa mkoa Mhandisi Robert Gabriel, mkuu wa wilaya ya Geita kwa utekelezaji na ufuatiliaji wa miradi katika mkoa wa Geita. UVCCM na UWT tunasema tukutane site. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika sherehe hizi za leo tutazindua rasmi kampeni ya upandaji wa miti. Ndugu mgeni rasmi, katika kuhakikisha Geita inakuwa ya kijani kama rangi ya chama chetu CCM, jumuiya hizi za UWT na vijana wilaya ya Geita kupitia kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, mbunge wa jimbo la Geita mjini, ametupa miche ipatayo 1300 kupitia wakala wa misitu TFS shamba la Biharamulo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii kwa kutuunga mkono kwa hali na mali katika kuhakikisha kampeni hii inafanikiwa. Geita ya kijani inawezekana. Kauli mbiu itakuwa mti wangu fahari yangu. Na katika kuhakikisha kampeni hii pia inaenda vizuri, Mheshimiwa mbunge huyo na Mheshimiwa Naibu Waziri ametuchangia jumla ya shilingi 1,500,000 kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili la upandaji wa miti katika halmashauri yetu ya wilaya Geita. Tunasema tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri, Mungu ambariki, na tunasema umoja wa vijana tuko tayari kuifanya Geita kuwa ya kijani. Asanteni sana. Na leo hii Mheshimiwa mgeni rasmi utagawa miche kadhaa katika kata hizi za hapa, na hatimaye miche mingine itakwenda katika majimbo mengine ya Geita mjini na Geita vijijini. Mwisho, UWT na umoja wa vijana wa CCM wilaya Geita tunatoa shukurani zetu za dhati kwa wenyeviti wa UWT na umoja wa vijana wilaya pamoja na kamati zetu za utekelezaji za umoja wa vijana na UWT kwa ushirikiano wao katika kuhakikisha maadhimisho haya yanafanikiwa. Pia tunawashukuru wadau wote waliojitoa kwa hali na mali, viongozi wote wa UWT wa kata, wa UVCCM wa kata, viongozi wa chama wa kata zote Katoro na Ludete, waheshimiwa mabalozi, viongozi wote wa jumuiya kwa mchango wao uliowezesha zoezi hili ama sherehe hizi kuweza kufanikiwa. Aidha, kipekee tunawashukuru sana waheshimiwa madiwani wa kata na wanachama wote waliofanikisha maadhimisho haya. Tunasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Mwisho, naomba kuwasilisha taarifa hii imeandaliwa na kamati ya utekelezaji ya UWT na UVCCM wilaya Geita na kusoma kwako nami Ali Ali Rajab, katibu wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita.